Huenda umepata changamoto ya utagaji hafifu wa kuku wako na umejiuliza maswali mengi na kufikiri kuwa uko peke yako. Wafugaji wengi wamekuwa wakipitia changamoto hii, hasa wale wanaofuga kuku chotara, yani kienyeji, pasi na kujua changamoto ni nini. Wengi wamekata tamaa na kuachana kabisa na ufugaji. Leo hii Shamba Ujuzi itakupa mbinu mbadala namna ya kuweza kuongeza utagaji wa kuku wako, hivyo kuwa mfanyabiashara mkubwa wa bidhaa ya mayai. Karibu tujifunze na kuvumbua utajiri uliopo kwenye ufugaji wa kuku wa mayai. Leo tunatazama mbinu mkakati za kupata mayai mengi kutoka kwa kuku chotara. Hii tunaita ni practical strategy for more eggs. Mbinu hizi zimefanyiwa utafiti kitaalamu na kuleta matokeo ambayo ni chanya, na wakulima wengi ama wafugaji wengi wa kuku chotara wamezitumia na wameona mabadiliko katika utagaji wa kuku wao. Na nina imani hata wewe unayetazama video hii sahihi, utakavyotumia mbinu hizi utaenda kuona mabadiliko makubwa mno katika utagaji wa kuku wako. Kwa hiyo nitaenda kukupa mbinu tano za kimkakati. Kumbuka ni mbinu tano za kimkakati, sio mbinu tu, mbinu tano za kimkakati kupata mayai mengi kutoka kwa kuku chotara. Wafugaji wengi wamekuwa wakifanya makosa makubwa mno katika usimamizi wa lishe, kwa sababu tunajua lishe kwa kuku ni muhimu mno, lakini kila lishe ina utaratibu wake kulingana na aina ya kuku pamoja na umri wa kuku. Kwa hiyo lishe ambayo tunaizungumzia hapa ni lishe ya kuku ambao wameshafikia umri wa kutaga. Na lishe ya kuku hawa lazima mfugaji awe makini sana, kwa sababu utakavyoenda kukosea, aidha yule kuku anaweza akala zaidi akanenepa, ama ukampa kidogo akashindwa kukua, kwa sababu akinenepa hatotaga, na ukimpa kidogo atashindwa kukua na hatotaga. Kwa hiyo utakuwa hujapata faida, umetengeneza hasara. Na lengo letu ni kutengeneza faida kwa kuku huyo kukupatia mayai mengi kadri iwezekanavyo. Kwa hiyo tunasema katika usimamizi wa lishe, hakikisha kwamba kile chakula unachompatia kuku wako kina balance diet, ama tunasema ni mlo kamili. Yaani mlo kamili kwamba vile vitu vyote muhimu katika ukuaji wa kuku vinapatikana. Mlo kamili lazima uwe na nishati ambayo tunasema ni energy, lakini pia lazima uwe na protein, lakini lazima uwe na vitamin na lazima uwe na madini. Na tukizungumzia energy katika mlo kamili, energy ama nishati inasaidia ukuaji wa kuku. Na nishati hii unaweza ukaipata, sosi yake unaweza ukaipata kwa mfano kwenye punje za mahindi ama kwenye ngano. Lakini pia lazima chakula kile kiwe na protein, na protein hii hapa sosi yake unaweza ukaipata ama chanzo chake kinapatikana labda kwa samaki ama dagaa. Na lazima protini hiyo isizidi sana, kwa sababu tunajua protini ikizidi kuku yule atanenepa zaidi na atashindwa kutaga. Na protini hii hapa tunashauri iwe kati ya asilimia 16 mpaka 18. Na hii asilimia 16 mpaka 18 tunazungumzia kama unaandaa chakula cha kuku tuseme labda kilo 100. Katika kila kilo 100 cha wale kuku wako hakikisha protini yake ni asilimia 16 mpaka 18. Lakini pia chakula hicho ambacho ni mlo kamili tumesema lazima kiwe na vitamin, ambao vitamin ambayo tunaizungumzia hapa ni vitamin A, vitamin D, E na vitamin B12 ama tunasema ni B12. Hivi vyote vinasaidia katika ukuaji na kubalansi kuku wako kuweza kukua katika ile level ambayo tunahitaji. Lakini pia hakikisha katika ule mlo kamili kuna madini, na madini ambayo tunazungumzia hapa ni madini ya calcium pamoja na phosphorus. Tunajua madini ya calcium ni muhimu sana kwa sababu tunazungumzia Namna ya kupata mayai mengi, na ili ile yai liwe bora, lazima kuku wako apate madini ya kutosha ya calcium, kwa sababu madini ya calcium yanasaidia sana katika kuimarisha lile gamba la yai, lakini na kile kiini cha njano cha lile yai. Manake kwamba lile yai lako kama kuku akipata madini haya ya calcium, anaweza akataga yai ambalo ni bora kabisa. Na chanzo cha madini haya ya calcium unaweza ukayapata katika yale mabaki ya wale konokono ambao wenye nyumba. Hii tunaita oyster shell, yani ni yale mabaki ya konokono, yale yanakuwa na kiwango kikubwa sana cha calcium, na calcium kama inasaidia katika kusaidia kuku kutaga mayai ambayo ni bora, kwa sababu yanaimarisha lile gamba la nje la yai, lakini pia kuimarisha kile kiini cha yai cha ndani. Lakini pia hakikisha kwamba katika kile chakula mbali na madini ya calcium kunakuwa pia na madini ambayo ni ya phosphorus, ambayo madini ya phosphorus haya ni muhimu sana kwa sababu yanasaidia katika afya ya mifupa ya kuku wako. Unajua wakulima wengi wamekuwa na changamoto labda kuku anatembea huku kama vile analala, lakini shida inakuwa ni kwamba ile mifupa yao inakuwa dhaifu. Lakini wanavyokuwa na madini haya ya phosphorus, manake inaimarisha ile afya ya mifupa na kuku anakuwa mzuri na ama anakuwa bora. Na madini haya ya phosphorus yanaweza kupatikana kwa mfano kwenye chokaa. Kwa hiyo tunasema katika kuandaa kile chakula, kama ni kilo 100, hakikisha hivi vitu vyote nilivyovitaja hapo ambao ni energy, protein, vitamin na madini, vyote vinakuwepo. Kwa hiyo hiki nilichozungumzia hapa, nimepigia kwenye mahesabu ya kuandaa chakula cha kuku kilo 100. Kwa hiyo ukivizingatia hivyo nilivyovitaja hapo, kuku wako atakuwa na afya, atataga kwa wakati na kila kitu kitaenda sawa. Lakini ili mlo kamili uweze kuwa balance, lazima uhakikishe unampatia kuku wako maji safi na salama. Sio tu maji. Hapa tunazungumzia maji safi na salama, maji ambayo hayana wadudu, hayana magonjwa. Kwa hiyo ni maji ambayo ni safi na salama, kwa sababu kumbuka vyakula hivi tulivyovitaja hapo juu vyote ni vikavu. Kwa hiyo ili ile kuku atakavyokula aweze kufanya mmeng'enyo mzuri wa chakula, anahitaji maji mengi sana. Na tunashauri kwa kuku mmoja at least kwa siku anywe mililita 500 kwa kuku mmoja. Hicho ni kiwango ambacho ni kisayansi kiko vizuri kabisa. Kwa hiyo kuku wako akiweza kupata mililita 500 za maji kwa siku, manake mmeng'enyo wake wa chakula utakuwa ni mzuri na hatopata shida. Utaona kuku wako anakuwa vizuri kwa sababu kila kitu kimeenda sawa. Amepata mlo kamili, lakini amepata maji safi na salama tena ya kutosha, kuku wako atakuwa. Kwa hiyo hata kama ulikuwa umtegemea tage baada ya miezi 4, atataga kipindi kile kile ulichokitegemea, kwa sababu umempa kilicho bora, lazima akupe kilicho bora pia. Mkakati namba 2 ni uchaguzi wa mbegu bora, yani breeding and genetics. Wafugaji wengi wamekuwa wakifanya makosa makubwa sana katika uchaguzi wa mbegu. Kwa sababu tunavyoangalia uchaguzi wa mbegu bora ni kuweza kutafuta ama kupata mbegu ambayo ina sifa ya utagaji. Sasa hapa wengi watu wamekuwa wakichanganya kwa kuangalia ukubwa wa yai. Lakini mbegu bora sio ukubwa wa yai. Inaweza ikawa ni moja ya sababu, lakini sio sababu kuu katika zile sababu za msingi za kuchagua mbegu bora. Kwa sababu tunapozungumzia uchaguzi wa mbegu bora ni pamoja na kuangalia koo za kuku ambazo zina asili ya utagaji ama zina asili ya utagaji wa mayai mengi kwa mwaka. Hiyo inaweza ikawa ni kigezo namba 1 cha kuweza kupata mbegu bora. Lakini pia mbegu bora tunaangalia aina ya kuku ambao wanaweza wakawa ni wastahimilivu katika mazingira uliopo na pia ni wastahimilivu sana katika kupambana na magonjwa. Kwa mfano hapa nitakupa mfano wa koo ama kundi la kuku ambao wanasifika kwa utagaji wa wa mayai mengi. Kwa mfano tuna breed ambayo tunaita ni Rhode Island Red. Aina hii ya kuku ina sifa kwanza ya kuweza kuistahimili magonjwa, lakini pia ina sifa ya utagaji mayai mengi. Kwa mfano Rhode Island Red inaweza ikakupa, jamii hii ya kuku inaweza ikakupa kuanzia mayai 200 mpaka 300 kwa mwaka. Na kama nilivyosema hapo awali, ni kuku ambaye ni mstahimilivu sana katika mazingira na katika magonjwa. Lakini pia tuna mfano wa koo nyingine ama breed nyingine ambayo inaitwa ni Leghorn. Leghorn, huyu kuku pia ana sifa ya kutaga mayai mengi, lakini pia ni mstahimilivu sana kwenye mazingira, lakini pia kwenye magonjwa. Leghorn anaweza kukupa mayai 280 mpaka 320. Lakini sifa ya kuku huyu ambaye ni Leghorn, sio mlaji sana wa chakula, anakula kwa wastani, lakini matokeo yake ni mazuri. Lakini pia ukiangalia tuna koo nyingine kwa mfano ambayo inaitwa ni Kenbro. Kenbro, huyu anaweza kukupa mayai 240 mpaka 300 kwa mwaka. Na kama nilivyokuambia mwanzoni, ni anastahimilivu sana, ni kuku mzuri ambaye ana uwezo wa kupambana na magonjwa lakini pamoja na mazingira. Lakini ubaya wake mmoja tu ni kwamba aina hii ya koo inakula sana. Ni kuku ambaye anahitaji umlishe sana ili akupe kile unachokitarajia. Lakini pia tuna aina nyingine ya koo ambayo tunaita ni Sasso. Sasso anaweza kukupatia mayai 170 mpaka 171 kwa mwaka. Na yeye pia ana sifa pia ya kuweza kustahimili mazingira pamoja na magonjwa. Lakini kwa mfano koo ya mwisho ambayo nitaenda kukupatia, ambayo nimeichukua tu kama sample ya breed ambayo inaweza ikakusaidia wewe kuweza kupata mayai mengi. Hii ya tano tunaita ni Rainbow Roaster. Aina hii ya kuku inaweza kukupatia mayai 240 mpaka 300 kwa mwaka. Na huyu Rainbow Roaster na yeye ni mstahimilivu sana wa magonjwa, lakini pia anaadapti mazingira kwa urahisi sana. Kwa hiyo kwa mfano ukija kuangalia huyu Rainbow Roaster anaweza kukupatia mayai 240 mpaka 300 kwa mwaka, sawa sawa na Kenbro. Sasa ukija kuangalia hao wanakupatia kiwango sawa cha mayai. Lakini kama kwa upande wangu mimi ninashauri sana kwa yule ambaye anataka kutengeneza faida kubwa kutokana na ufugaji wa kuku wa chotara wa namna hii, mimi namshauri afanye chaguzi la uchaguzi wa kuchukua koo hii ya Leghorn ambaye anakupa mayai 280 mpaka 320 kwa mwaka. Na sifa yake nimekuambia, yeye hali sana, anakula kwa wastani, lakini anakupa kile ambacho unakitarajia kama mfugaji. Hiyo ni baadhi ya koo ambazo zina sifa ya utagaji wa mayai mengi. Kwa hiyo hapo ukiangalia unaweza ukaona wewe mwenyewe kabisa kwamba utachagua kundi lipi ambalo litakupa wewe faida. Lakini pamoja na hayo yote, kama ukishafanya breed ya namna hiyo, tunashauri kwamba kwa mfano wale kuku ukishakaa nao wakataga mayai kwa kipindi cha miaka miwili, kuku yule baada ya kutaga kwa miaka miwili ataanza kupunguza kile kiasi cha kutaga. Kwa hiyo tunashauri kila baada ya miaka miwili unaondoa wale kuku ambao wamekutagia mayai kwa miaka miwili na kuanza tena upya ili uweze kumaintain kupata kiasi kile kile cha mwaka. Kwa sababu za kuku huyu kushuka kupata kutaga mayai ambayo labda ni kutaga mayai hafifu ni pamoja na umri. Kwa hiyo akishazidisha umri wa miaka miwili tokea ameanza kutaga, lazima ataanza kupunguza ule uwezo wa kutaga. Kwa hiyo tunashauri kila baada ya miaka miwili unaweza ukabadilisha lile kundi la kuku na kuingiza kundi jingine ambalo litakupatia kiasi kile kile cha utagaji wa mayai ambao itakuwa ni faida kwako. Mkakati namba 3, ujenzi wa banda bora pamoja na mazingira, yaani hii tunaita ni housing and environment.
Kitu cha kwanza ambacho tunakiangalia katika ujenzi wa banda bora ni pamoja na banda ambalo linamfanya yule kuku awe huru, tunasema awe comfortable. Na kuku anakuwaje comfortable? Maana yake tunapozungumzia banda bora ni lile banda ambalo lina nafasi ya kutosha, ni kavu, lakini lina mpitisho mzuri wa hewa, tunasema ni ventilations, yani kwamba linakuwa na nafasi ya kutosha kwamba hewa ina uwezo wa kuingia na kutoka. Kwa sababu tunajua kuku ni moja ya kundi la ndege ambalo linaathiriwa sana na magonjwa ambayo yanatokana na kutokuwepo na hewa safi. Kwa hiyo kama mfugaji, wakati unaanza kuplani kwa ajili ya kujenga banda, tunashauri kwamba uhakikishe kwamba banda lako unalitengeneza katika mfumo ambao lina uwezo wa kupitisha hewa na kutoa hewa, lakini pia liwe na nafasi ya kutosha. Kwa sababu moja ya magonjwa ambayo yanaathiri sana kuku ni pamoja na magonjwa ambayo tunaita ni respiratory disease. Haya ni magonjwa ambayo yanatokana na katika ule mfumo wa upumuaji wa kuku, na huu unaathiriwa sana labda kama banda lako ni finyu, halina hewa ya kutosha, kuku anakuwa anaathirika sana na magonjwa haya. Kwa hiyo kama banda lako halitokuwa na nafasi ya kutosha, utakuta kuku anapata magonjwa haya ya katika mfumo wa upumuaji, na yatakugharimu sana kiasi kikubwa cha hela, na utakuta badala ya kununua chakula una bezi sana ama una concentrate kununua dawa kwa ajili ya kutibu magonjwa ambayo ungeweza kuyaepuka kwa kuwa tuna banda bora ambalo lina nafasi ya kutosha, ni kavu na linapitisha hewa. Kama ukiweza kuzingatia hilo, utaweza kuona faida kubwa katika ufugaji wa kuku, kwa sababu hawatopata magonjwa kama hayo yanayotokana na mfumo wa upumuaji ambao unatokana na hewa finyu. Lakini tunasema kwamba kama katika lile banda bora lazima liwe na nafasi ya kutosha. Kama banda moja katika banda tunashauri at least kuku mmoja apate nafasi kati ya futi 2 mpaka 3 kwa wale wanaofuga kwenye mabanda. Lakini kwa wale wanaofanya ufugaji huria ambao tunaita ni free range, tunashauri kwamba kuku apate nafasi kati ya futi 8 mpaka 10. Kama ukifanya hivyo kuku wako atakuwa comfortable sana na hawezi akasumbuliwa na magonjwa. Lakini kumbuka banda hili tunalolizungumzia ni kwa ajili ya wale kuku wanaotaga. Na kama kuku anataga, kuna ule ujenzi wa vile vizimba vya kutagia ambao tunasema ni nesting box. Sasa zile nesting box pia, ili kuku awe attractive, ili apende kwenda kutaga pale, lazima yale maboksi yawe kwanza ni makavu. Unaweza ukaweka na zile pumba za mbao ili kumvutia zaidi kuku ajisikie huru anavyoenda pale kutaga. Lakini maboksi haya tunashauri wakati unayajenga yawepo na kiasi fulani hivi cha giza, ili kuku atakavyoenda kutaga pale aone yuko sehemu ambayo ni salama zaidi. Aone kwamba yuko sehemu salama zaidi ili aweze kutaga sehemu ambayo ni salama zaidi. Na tunashauri katika boksi moja wanaweza wakataga kuku watatu mpaka wanne. Hiyo usizidishe hapo, kwa sababu ukizidisha hapo sasa kuku ataanza kugombana, na wakishaanza kugombana huyu ameingia watatoka, yani watashindwa kutaga katika ule mfululizo ambao tunautegemea. Kwa hiyo ukiweza kuzingatia hivyo katika banda lako, utawafanya kuku wako wanakuwa comfortable, wanakuwa na nafasi ya kutosha, hawatopata magonjwa, watataga kwa wakati na utaanza kuona faida ya ufugaji wa kuku wako. Lakini wengi wameshindwa kufuata vigezo hivi, wanakuwa na banda ambalo ni finyu, ni chafu, halina mazingira rafiki kwa yule kuku. Kwa hiyo muda mwingi utakuta anapambana sana kufanya matibabu ya kuku kuliko kupambana kupata mayai mengi. Sasa pale anajikuta anapata hasara, anakata tamaa na kuachana kabisa na ufugaji wa kuku. Lakini pia katika lile banda, kwa sababu ni kavu, ni vyema pia kuhakikisha kwamba unakuwa unapuliza dawa kwa ajili ya kuua viroboto na wadudu wengine ambao sio rafiki kwa wale kuku, ili kumfanya yule kuku ajisikie huru anavyokuwa katika lile banda. Na ukifanya hivyo utaona kuku wako anabadilika na kutaga tena kwa mfululizo, kwa sababu yuko comfortable. Tiba ama tunasema ni healthy management. Tunapozungumzia tiba kwa kuku, hii tunashauri kwamba tusisubiri mpaka tuone kuku amepata ugonjwa ama ameugua ndio tuanze kumshughulikia. Tunapozungumzia masuala ya tiba ama health management, tunazungumzia kufanya uchunguzi wa mara kwa mara kwa wale kuku wako ili kuweza kubaini kama kuna mabadiliko yaliyoko katika lile kundi lako la kuku, kwa sababu tunajua kama we ni mfugaji na unafanya uchunguzi wa mara kwa mara katika banda lako, ni rahisi kuweza kujua kuku huyu ni mgonjwa ama kuku huyu hayuko sawa, kwa sababu wewe mwenyewe unawajua kuku wako. Kwa hiyo tunashauri ni vyema kufanya uchunguzi wa mara kwa mara kwa wale kuku wako ili kuweza kubaini kama kuna ugonjwa ambao labda umeingia ndani ya lile kundi lako la kuku na kuweza kudhibiti mapema kabla haujaleta athari kubwa. Na tunapozungumzia katika hii health management ni kufanya kuchunguza kwa kuangalia labda manyoya ya kuku. Unaona labda kuku amekuwa rafu, unajua kabisa hii sio ya kikawaida. Lakini pia kwa kuweza kuangalia kile kinyesi chake, ukikiona ni cha tofauti, ni vyema ukaanza kutafuta ushauri kwa wataalamu wa masuala ya mifugo ili ukaweza kudhibiti labda kama ni ugonjwa umetaka kuingia kwa haraka, unakuwa ni rahisi kuudhibiti kabla haujaenea. Kwa hiyo ukifanya namna hiyo utaona kabisa kwamba unaweza ukang'amua ama ukajua kama kuna utofauti umejitokeza katika lile kundi la kuku, na hata kama ni ugonjwa, kwa sababu umeuelewa mapema, inakuwa ni rahisi hata kutibu kwa gharama rahisi, tofauti na ukisubiri kwamba ugonjwa umeshavamia kuku wote, una kuku 200, 300 wote wanakufa. Kwa hiyo inakuwa ni hasara ambayo ungeweza kuiepuka kwa kufanya tu uchunguzi wa mara kwa mara kwa kuku wako, kwa kuangalia kinyesi, manyoya yake. Ukiona hayako sawa ama kuku kusinzia, unajua kabisa hii ni dalili ya ugonjwa, na tunashauri ni vyema ukawahi kwa wataalamu wa masuala ya tiba, madaktari wa mifugo, ukaweza kupata tiba mapema. Lakini zaidi ya yote tunashauri unapoona mabadiliko ya aina yoyote katika lile kundi la kuku, wale kuku ambao unaona wana mabadiliko ya tofauti na ulivyowazoea, tunashauri ni vyema ukawatenga pembeni wakakaa kivyake, wasichanganyike na wale kuku wengine, ili kama ni ugonjwa inakuwa sio rahisi kuenea kwa wale kuku wengine. Kwa hiyo unavyoona hii dalili, wale ambao unahisi labda ni wagonjwa kwa haraka sana, tunashauri uwatenge wakae mbali na wale kuku ambao ni wazima, ili kama ni mlipuko wa magonjwa ama ni mlipuko wa ugonjwa fulani umeingia katika lile banda, usizidi kuathiri wale kuku wengine, kwa sababu ukiwatenga manake unazuia ule ugonjwa kuendelea mbele, na mwisho wa siku utajikuta unapata faida, kwa sababu kama ugonjwa ukiwahi mapema hautotumia gharama kubwa kuudhibiti, kwa sababu umeuwahi mapema. Lakini ukauacha ukaenea katika banda zima, ukakuta kuku karibu 1000, 2000 wote ni wagonjwa, manake hiyo ni hasara, kwa sababu gharama ya kuweza kuwatibu wote inakuwa ni kubwa, tofauti na gharama ya kutibu kuku watatu ama wanne. Kwa hiyo ukiweza kufanya namna hiyo, utajikuta unaepuka gharama ambazo sio za msingi, na mwisho wa siku hata faida ya kile unachokifanya utakiona. Mbinu namba 5 tunaita ni utulivu ama stress reductions. Tunapozungumzia utulivu kwa kuku ni pamoja na yale mazoea ambayo umemzoesha kuku wako. Kwa mfano, tunapozungumzia utulivu ni pamoja na kuweza kuangalia pia ratiba ya kumpa chakula. Kwa mfano, Umezoea kumpa kuku wako chakula saa 2 asubuhi. Ikatokea siku hiyo umechelewa ukaja ukampa saa 4 asubuhi. Maana yake kwamba utulivu wa yule kuku utakuwa haupo, kwa sababu kumbuka kuku ni miongoni mwa viumbe ambavyo vimeumbwa katika ile hali ya mazoea. Kwa hiyo yeye ameshazoea kupata labda chakula saa 2 asubuhi. Wewe ukija kumpa chakula saa 4 anakuwa hana ule utulivu, ameshahangaika, amehangaika, alafu ukija kumpatia manake hata hawezi kula kwa utulivu, atakula akigombana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo manake ule utulivu wake hauwezi ukapatikana, na anapokosa utulivu manake hata ile namna ya kuweza kukaa na kutaga, manake na ule utagaji na yenyewe unakuwa hauko constant, yani hauko katika ule mfululizo ambao tumeutegemea, kwa sababu utulivu umekosekana. Na utulivu unakuta umesababishwa na mfugaji mwenyewe kwa kushindwa kuelewa ile ratiba ya kuweza labda kumlisha kuku wake. Lakini pia kitu kingine ambacho tunakizungumzia katika utulivu wa kuku wako, epuka sana mara kwa mara kuingiza wageni wengi katika banda lako muda ambao sio unaotakikana. Yaani kila saa, kila dakika unafungua banda, kila mtu anaingia. Manake yule kuku hawezi akawa na utulivu, manake anakuwa na stress muda wote, anakaa katika mazingira ya kujihami. Yaani sasa akishaka katika yale mazingira ya kujihami, hawezi akakaa katika ule mfumo wa kutulia na kuweza kufikiria kwenda kutaga. Muda mwingi atakaa kufikiria ni namna gani ya kujihami dhidi ya wale watu wanaowaona, ama ule muingiliano ama ule mvurugano wa watu kuingia kwenye banda hovyo, yani bila kuwa na utaratibu maalum. Kwa hiyo ikitokea namna hiyo, manake kwamba ule utulivu unakuwa haupo na yeye hawezi akawa mtulivu.